Maajabu yake, maana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana, sikuamini kama ninge fall in love with you, with you. Hey, sasa nimekuwa zoba, nashindwa hata kuhema. Mahaba unayonipa yananikoroga, sijiwezi hata mkinisengenya, nini kwake nimefata, wala hamnisumbui, hamjui nini napata kwake. Umeniweza weza, chizi mtamu, umeniweza weza, chizi
Panda tuondoke.
Habari zako bwana wewe. Hivi hii nguo umeipata wapi?
Iya bai.
Eh.
Kule.
Kule. Wapi?
Kule. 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 Kule.
Ah, yule mwenye miwani yule.
Kule.
Huyu dada si nguo ya mume wake jamani.
Kule.
Haya makubwa. Tuingie ndani.
Ndani.
Shem vipi?
Safi shem za saizi.
Huyu ni nani?
Huyu ni chizi anapitaga pitaga kwenye majumba huko anaomba vyakula. Kwa hiyo kulikuwa kuna kiporo cha ubobo humu ndani. Nimesema nije naye hapa nini.
Ah, kwa hiyo hii ndio sehemu sahihi ya kuwapa chakula watu wa namna hii. Sisi ni watu wote. Hebu tulia. Nitakuzingua, nitakuzingua kweli kweli yani. Mimi sio hivyo kama wewe unavyonifikiria. Nitakuharibu.
Huyu hapo sasa.
Nitakuharibu. Nakwambia nitakuharibu. Sikiliza. Hapa hapa huna mamlaka kukaa. Tembea.
Usimpige sio.
Nitakuharibu.
Mbaya huyo.
Nitakuharibu.
Huyo mbaya huyo.
Nitakuharibu. Nitakuharibu kweli kweli yani.
Sasa shemu unampigia nini lakini? Kosa lake nini jamani? Bwana.
Nisikilize, ngoja kwanza. Hebu nisikize vizuri. Shemeji, nakuheshimu. Lakini katika hili hapana, siwezi kuweka heshima yangu tena hapa. Hivi unafikiri sijui mambo yote ambayo yanaendelea hapa? Nafahamu kila kitu.
Kosa lake nini jamani?
Kuna kitu kipo chini ya kapeti ambacho kinaendelea. Unafikiri sifahamu kama unamzalisha brother zangu? Unafikiri sijui? Unafikiri sijui? Na sio mimi tu, mpaka hii jamii ambayo iko hapa inajua. Mpaka watoto wadogo wanafahamu ya kwamba unamzalisha brother yangu, unamzalisha kaka yangu. Unafikiri mjinga kukeka ndani? Nikupe heshima tu. Sasa hivi unasema, oh, chakula, chakula, chakula nimepeana ndani au kuna chakula kingine ambacho mnapeana huko? Umenikwaza sana. Na umwambie brother nilifika hapa. Kwa tamani niingie ndani hata ninywe maji, lakini katika hili hapana.
Umeniweza baba.
Hey, tam. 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 Tam, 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 tam.
Za saizi kaka.
Wewe saizi nini wewe sister wewe? Hapo nyuma kuna fagilia wewe. Oh, yule sizi mtamu wewe mwanangu umetoka na ndichi huko. Sasa ndo nini sister?
Hamna kaka, kuna vitu vilipotea pale nyumbani. Sasa huyu kaka anapiga pitaga pale ndo nikasema nimfuate hapa.
Unamfuata hapa kuja kumwangoka na uko unaona michizi au sio? Unaona mimi naona mtoto au vipi? Wewe anatoka mimi namuona jinsi alivyokaa anapojifunga funga mwenyewe hapo minywele kichwani kibao, mimi si midude gani kichwani kibao hiyo, na kama wote mmetoka kufanya mambo ya ajabu ajabu huko. Sasa sikia sister, mimi nakusema mtaani, naenda kutangaza mtaa mzima. Sasa mimi najua mambo yako yote, nakutangaza mtaa mzima. Afu tena yenyewe nishasikiaga mimi naenda kutangaza mtaa mzima hapo wenyewe nako.
Usifanye hivyo kaka.
Usiniambie hivyo, mimi nakutangaza mtaa mzima umezingua wewe.
Kaka basi yaishe,
Usiniambie miaishi hapo wenyewe nako.
nitakupoza kidogo.
Utanipoza nini hapo wenyewe? Mbona kama utakushaisha utanipoza nini? Utanipoza nini?
Kuna hela kidogo hii hapa. Hii hapa.
Dadangu. Dada. Asante sana dadangu, umetisha sana, yani umetisha sana. Kwa hiyo dada, ukipata nafasi ukimtaka chizi mtamu mchukue. Ruka naye tu, mimi ndugu yangu, haina shida, ruka naye. Zaga mwana naye kilo mbaya nini? Hapo ataenda sawa vipi sistake?
Aya, hamna shida.
Dada umepigaje hapo? Oh, umetisha kilo mbaya dada yake. Hapo ndio kwanza ukifuata uoza, afu tena hata kama ukioza maisha yako hainuki. Umetisha sana sisteri. Au pingwi? Yaani au pingwi kamata mdau sasa. Ah, poa dada.
Umeniweza baba.
Dada karibu.
Asante mdogo wangu za siku.
Bora hata umekuja. Nyumbani shemu wa jambo kwanza.
Shemeji ndo uzima wangu na ndio maana nimetoka huko nimekuja kwanza nimekumisi hatari.
Nzuri, nimekumisi pia dada yangu.
Ah, niambie za siku.
Sina hata useme.
Mbona nimekuta peke yako hapa?
Niko peke yangu hapo, kwani nakuaga na nani jamani?
Yule rafiki yako Lili yuko wapi?
Lili sidhani ila si nahisi atakuwa kwake, kwani kwake hujaenda?
Hapana, kwake sijaenda. Na ndio maana nimemuuliza kwa sababu najua nyinyi mapacha, nikija lazima niwakute wote dukani, mwende wote, mnavaa sare wenyewe, mkikaa mnapika wote. Na ndio maana nimekuuliza mdogo wangu.
Bwana dada, achana na hayo mambo. Kuna mambo mambo tu yalitokea hapa katikati, kila mtu akashika hamsini zake. Kwa hiyo achana naye asikushughulishe wala nini.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani kilichonileta ndo cha huyo huyo Lili. Hayo mambo mengine yalikuwa nani tu. Hivyo wewe na Lili mna matatizo gani?
Sina tatizo naye lolote.
Kila kitu ambacho umekifanya na Lili mimi nakijua wai mpaka tuzedi. Ndio maana nakuuliza wewe na Lili mmefanyiana nini?
Bwana dada, achana nayo maswala. Achana nayo kabisa. Kwanza dada, bora umekuja. Nilikuwa na shida yangu moja, yaani ungechelewa ningekuja nyumbani.
Shida ipi mdogo wangu?
Hamna mtaalamu yoyote ambaye unamjua jua wewe ambaye anaweza mambo. Nina shida zinaniungo, yaani nina shida moja inanisumbua hivi hatari.
Hatari mganga. Unaumwa?
Siumwi, nilikuwa tu na jambo langu binafsi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende akanirekebishie.
Una tatizo gani? Shemeji kafukuzwa kazini. Yaani kule nyumbani mdogo wangu kuna mganga mzuri tu. Tena nikikwambia mzuri ujue mzuri haswa. Si unanielewa? Yaani wewe ukiona shida zako ndogo ndogo, labda nyota yako haipo vizuri, biashara zako, mumeo kafukuzwa kazini, au unaona hela ndani, yaani mganga yule nikikupeleka mimi yani chapu tu kwa haraka. Yaani hata ukisema sasa hivi mimi nampigia shemeji simu naambia naondoka na mdogo wangu, lakini baadaye atarudi. Nataka tu niambie mimi ndo udugu wako. La kwangu lako langu langu. Kitu gani kinachokusumbua niambie, tunanyanyuka tunaenda. Kwani tatizo nini?
Sasa sikia, mimi kuna jambo ambalo linanisumbua. Shida yangu mimi niende kwa huyo mtaalamu, nataka nikamtibie chizi mtamu. Maana hapa mtaani imekuwa gumzo, anatembea na chizi, anatembea na chizi. Sasa nataka nimweke sawa ili mimi na yeye tufanane, wasiongee tena.
Hivyo mdogo wangu huoni aibu? Yaani kwamba tulipokaa hapo unaona kabisa watu wanapita mtaani, jamii itakusikia. Hem, niambie, au mume wako anaweza kaingilia mlango wa nyuma yuko hapa dirishani na kusikia eti nataka nikamtibie chizi mtamu. Yaani unajiachia kabisa, wewe chizi mtamu anakupa nini? Kwanza ushaambiwa yule chizi. Chizi yule ana mama yake mzazi, chizi yule ana ndugu zake. Kwa nini wasiende kumtibia ukamtibie wewe? Yaani mumeo akuachie ndani ya kula uibane, uache kufanya mambo yako, unaacha kupendeza, ndo habari ya mjini. Eti nikamtibie chizi mtamu. Hivyo una akili timamu wewe? Yaani unanishangaza sana. Sasa nikwambie kitu. Yaani mimi nilijua unaniambia chamana. Yaani kwa chizi mtamu sina nitakapokupeleka. Na tena hivyo kwanza ndio umeniambia ninyanyuke kabisa. Yaani nanyanyuka naondoka. Si unanielewa vizuri? Chizi mkubwa kwanza wewe. Mimi nikajua unaniambia chamana chizi chizi. Chizi nani kwako?
Kwa hiyo dada ndo unipeleke jamani.
Siendi. Kwanza azimu mkubwa wewe. Eti chizi mtamu.
Kidawa,
Abe mama.
unajua sitaki kuamini kwa hiki ninachokisikia.
Kwani umesikia nini mama?
Mwanangu, urembo uliokuwa nao, uzuri uliokuwa nao, tabia uliokuwa nayo, maisha uliokuwa nayo, hivi kweli mwanangu wakwenda kutembea na chizi eh?
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Hamna jinsi, ndo ishatokea. Nitafanya nini sasa?
Wewe usinieleze upumbavu wako, hamna jinsi kivipi? Kwa hiyo umelizika kabisa wewe kutembea na chizi wakati una mume wako eh?
Mama bwana, mme wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu na chizi naye ana nafasi yake kwenye maisha yangu.
We mtoto koma na wewe kama ulijijua wewe unataka kutembea na chizi, kwa nini ulitaka ndoa eh?
Sasa nakwambia sitaki kuzisikia hizo habari zako. Unanitia aibu mwanangu. Umekosa nini kwa mume wako wewe? Au umekosa wanaume hapa mpaka ukahangaike na huyo kichaa wako? Huyu unayemjua mimi huyu. Anakupa nini? Au umelogwa wewe? Eh? Nakuuliza umelogwa? Sitaki kusikia tena upumbavu wako.
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Hamna jinsi, ndio ishatokea.
Kidawa, wewe ndio kunijibu mimi? Unapata ujasiri gani wa kunijibu hivyo wewe? Nakuuliza unapata ujasiri gani? Sasa endelea na huo upumbavu wako. Kama mimi kweli ni mama yako, nimekuweka tumboni miezi yangu 9, nikakuzaa kwa uchungu. Na ninakueleza maneno yangu hutaki kuyasikia, eti kisa wewe kichaa wako. Nitakumwagia radhi. Nitakumwagia radhi. Sitaki unitie aibu mimi.
Mama bwana, mimi naona hatuelewani. Sasa msipokuwa makini, naweza nikaolewa na huyo chizi na nikamwacha huyo mwanaume ambaye mnamtaka nyie.
Eh? Kidawa unajiona umekuwa eh? Unanijibu tu unavyoweza wewe. Yaani we mtoto wewe, ningejua hata mimba yako ningeitoa.
Umeniweza weza, chizi mtamu. Umeniweza baba, umeniweza weza, chizi mtamu. Umeniweza weza, chizi mtamu.